Haya sasa kumeanza kuchangamka. Dada mwenzenu huyu anakwambia mwanamke ndiye kiumbe pekee hakijui kwenye maisha yake kinataka nini. Sawa bwana. Maana sisi tukiongea sio wanaume unaona kama tuna yani kama tunawazingua sana, tunawasema. Umeona? Lakini sasa dada mwenzenu huyu naye kaja akawaambia mwanamke ndo mtu ambaye hajui kwenye maisha yake anataka nini. Sawa bwana. Shenzi kabisa kilakandilu wakubwa wenyewe. Msikilizeni hapo.
Dada yangu, iko hivi, kwenye haya maisha huwezi kushindana na mwanaume hata siku moja. Nisikilize kwa umakini. Mwanaume ni kiumbe ambacho kinajua kinataka nini. Mwanamke ni kiumbe ambacho hakijui kinataka nini. Mwanamke ana uwezo wa kuwa na mwanaume mwenye mapesa, mwenye magari, mwenye manyumba, bado akamsaliti mume wake kwa msukuma mkokoteni. Mwanamke huyu anaweza akawa na mwanamume mwenye mkokoteni hana pesa, akamsaliti na mwanaume mwenye hela. Mwanamke huyu anaweza akawa na hao wanaume wa aina zote, yani akachepuka na mwenye gari, akachepuka na mwenye mkokoteni, bado akamtaka handsome boy, kwa sababu hawa wa wengine sio ma handsome boy. Lakini pia mwanamke huyu akiwa kwenye ndoa akawa na michepuko, hana uwezo wa kuilinda ndoa yake ikabaki kwenye mstari. Lazima ndoa yake itavurugika, lazima ataachika, lazima kama ni ana mtoto atakuwa single mama. Sikiliza, kiumbe kinaitwa mwanaume. Mwanaume huyu anajijua anataka nini, na ndio maana mwanaume ana uwezo wa kuwa na kidoti kibonge, akawa na angel mwembamba, akawa na mtu mwingine mweupe, na bado wote akaenda nao sawa, kwa sababu kitu alichokifata kwa hawa wanawake ni nini anakijua. Lakini sisi wanawake hatujuagi. Yani mimi niko na huyu hapa Athumani, ninafata nini sijui. Yani hatujuagi nini tunafata. Na ndio maana napenda kuambia hivi, huwezi ukashindana na kiumbe kinaitwa mwanaume. Yani mwanaume atabaki kuwa na mwanaume. Unataka umuini, unataka uende naye sawa, ni lazima uache kamdomo, acha kushindana naye, acha kulipa visasi visivyoeleweka. Yani kuna vitu fulani lazima uvipunguze ili uweze kuishi kwenye hiyo ndoa ulionayo leo. Sijui kama unanielewa.